Jeshi la polisi mkoani Geita limewakamata watoto 6 wakiwa wanasafiri kwa kujificha kwenye uvungu wa basi la abiria la Happy Nation wakitoroka kutoka mkoani Kagera kwenda mkoani Mwanza wakidai kwenda kutafuta maisha. Kutoka mkoani Geita, Basil Elias na taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita, Safia Jongo, anasema watoto hao wamekamatwa katika operesheni inayoendelea katika stendi ya mkoa huo.
Wakati wa ukaguzi wa kawaida mabasi yanavyoingia stendi, jeshi la polisi liligundua kwamba kuna watoto wamejificha ndani ya basi la Happy Nation ambalo lilikuwa linatoka Bukoba kuelekea Mwanza, na jumla yao watoto ambao walitolewa waliokuwa wamejificha chini ya basi hilo walikuwa watoto 6.
Kamanda huyo amewatupia lawama wazazi wanaoshindwa kuwajibika katika kuwalea watoto wao na kusababisha kuwepo kwa wazamiaji ndani ya nchi.
Kwamba tumewashikilia, tunawatunza ili sasa taratibu zifanyike za ustawi wa jamii pamoja na kuwafuatilia wazazi wao. Kwa wale ambao wazazi wao wako hai, wazazi tutawachukulia hatua kwa kushindwa kuwatunza watoto wao. Kama ambavyo tumeona watoto wote wako chini ya miaka 18. Kwa hali hiyo ni jukumu la mzazi kumtunza na kumhudumia mtoto huyu.
Wakieleza sababu za kutumia njia hizo hatari za kusafiri kutoka Kagera kwenda Mwanza, watoto hao wanasema wameahidiwa kwenda kutafuta maisha mkoani Mwanza.
Mamangu alivyonizaa nilipokuwa bado mdogo, baba akamfukuza mama, kaenda nikakulia kule Karagwe. Nilipokuwa darasa la tano mama akafariki. Mama alivyofariki nikaacha shule nikaenda kuwa naishi kwa bibi. Sasa siku moja bibi akaugua. Nilikuwa naishi na mdogo wangu mwingine anaitwa Renata. Alivyougua bibi nikamwambia, wewe unamwangalia bibi, mimi naenda Kayanga, kuna baba mmoja aliyekuwa ameniambia eti niende kumchungia kondoo, atakuwa ananipa 15,000.
Sasa mama nitoka kuchota maji nikakuta mama hayupo. Nikakuta kufuli. Nikakaa pale nje nikasubiri. Na mtoto wa mjomba anaitwa Ino. Yeye alikuwa anakaa, yani alikuwa anakaa mtaani pale maeneo ya stendi ya Bukoba pale. Na akasema njoo twende tuwe tunakaa pamoja. Nikasema nakaa wapi? Akasema mimi nakaa stendi. Ndio nikaja naye. Nikatafuta kazi kakosa, ndio nikaanza kukaa na yule.